Anachojaribu kukisema ni kwamba ulishawahi kuwa na mahusiano na Sho Madjozi kipindi wewe tayari ulikuwa upo superstar, lakini Sho Madjozi yeye kipindi hicho alikuwa bado hana jina.
Of course.
So far mpaka this time imekaaje?
Ya, ni kweli nilikuwa na mahusiano naye kipindi anaitwa Maya.
Kwa ndugu yangu pale
Binti. Au sasa subiri, mimi nauliza, najibu swali nilio.
nitaka Tuondoke.
Ni kweli nilikuwa naye kabla hajakuwa Sho Madjozi.
Yeah.
Lakini kipindi kile mimi ni star, lakini pia sijijui kama ni star.
Yeah.
Ni star mkubwa, ila mimi mwenyewe najiona ni mtu wa kawaida.
Yeah. Wa kawaida, yeah.
Kwa sababu hata Sho Madjozi pia alinikutaga naishi maisha ya kawaida sana.
Ya kawaida ndio.
Umeelewa? Yes. Mimi nilikuwa naishi tu pale kwenye kichumba tu kimoja hivi, na Sho Madjozi akija anakuja pale kwenye midizi midizi, alikuwa ni mtu naye wa vibe, ila yeye mwenzangu katoka South Africa kaja kaishia kwenye apartment fulani ziko pale, sio Mikocheni pale Msasani, na Msasani pale.
Yeah.
So kukaa sana, lakini akaondoka akarudi South Africa.
Yaani nilikuwa natamani kuweza kufahamu the connection kati yako na Sho Madjozi mlivyoanza kukutana, Mheshimiwa Zitto.
Alitukutanisha Mheshimiwa Zitto. Lakini kwa sababu kile chama cha AST, mimi mpaka kuna project nitakuwa nisimamie ambayo Sho Madjozi naye aliletwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikakabidhiwa mimi na Sho Madjozi tuwe tuna hang.
Na heng. Kwa hiyo wewe ama Sho Madjozi nani ambaye ndo alimwanza mwenzie bwana?
Sho Madjozi of course alikuwa ni mwanamke mzuri sana. Nilishindwa kujizuia.
Yeah, yaani tunasema ulishindwa kujikaza.
Umeelewa? Nilishindwa kujikaza
Sio kwa
na mimi naye kikweli tulikuwa tuendani. Hata kwa uzuri ambao alikuwa nao, standard ya life alikuwa anaishi, mimi nilikuwa natumia jina tu.
Yeah.
Umeelewa? Lakini alinielewa, tulielewana hivyo hivyo. Alinielewa na alinipenda mwenyewe. Kuna interview juzi kati alipokuja alisema nilikuwa nampenda Muki, lakini ndio hivyo, pia sikupangiwa labda kuwa naye mpaka sasa hivi.
Yeah.